Ndugu wa Tanzania, napenda kuchukua nafasi hii kuwasalimu, lakini pia kuwashukuru kwa namna ambavyo tukio la kijana Hashimu Ali Philemon mlivyoweza kulipokea na kulipigia kelele mpaka ambapo limefika kwenye hatua hii tulionayo leo. Nazungumza moja kwa moja kutoka Babati mkoani Manyara, na mbele yenu niko mimi wakili Peter Madeleka pamoja na wakili Tadei Lista, ambao kwa pamoja tunashirikiana kuweza kuhakikisha haki ya kijana wetu Hashimu Ali Philemon inapatikana. Na msingi wa sisi kuwepo hapa leo ni taarifa ambazo zilikuwa zikizagaa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuhusiana na kitendo cha kishetani cha kinyama ambacho kilifanywa na kusimamiwa na mbunge wa Babati mjini na ambaye alikuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Pauline Gekul. Kitendo ambacho kilifanywa kimsingi hakiwezi kufanywa hata na shetani mwenyewe, cha kumuingizia chupa kijana wetu Hashimu kwenye sehemu zake za haja kubwa ili tu aweze kukiri tuhuma ambazo Mheshimiwa Pauline Gekul alikuwa ameziwasilisha polisi kwamba kijana Hashim pamoja na mwenzake Michael walikuwa wametumwa kwa ajili ya kuja kumuua kwa njia za kishirikina. Hata kama tuhuma hizo ambazo Mheshimiwa Gekul alikuwa amezitoa dhidi ya kijana Hashim pamoja na kijana Michael ambaye mpaka tunapozungumza hatujui yuko mahala gani na usalama wake ukoje, hata kama tuhuma hizo zingekuwa ni za kweli, lakini kwa kuwa nchi yetu hii inaongozwa kwa misingi ya sheria, baada ya kuwa amechukua hatua ya kupeleka malalamiko yake katika vyombo vya sheria kwa maana ya polisi, alipaswa atoe nafasi kwa polisi kuweza kufanya kazi yao. Lakini kama kiongozi wa kitaifa, kiongozi kwenye jamii, mzazi, alivuka mipaka akaenda kufanya hicho ambacho anadaiwa kukifanya. Sasa tumewaita hapa ili kuweza kuwapa taarifa ya hatua ambazo sisi kama mawakili tumezipata kutoka kwa wateja wetu ambao ni familia ya Hashim, hatua ambazo tunakwenda kuzichukua. Kwanza tunakwenda kupeleka taarifa ambayo itapelekea kufunguliwa kwa kesi rasmi pale polisi juu ya kitendo ambacho amefanyiwa kijana Hashimu Ali Philemon, kwa sababu tunaamini taarifa ambazo ziko polisi hivi sasa ni taarifa ambazo zinamuhusu kijana Hashim Ali Philemon kama mtuhumiwa wa malalamiko ambayo yamepelekwa na Pauline Gekul dhidi yake, lakini hakuna taarifa yoyote ambayo imefanyiwa kazi kuhusiana na kitendo cha yeye kuingiziwa chupa kwenye sehemu zake za siri. Tuna sababu ya kuamini hivyo kwa sababu hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa ama na polisi ama na Pauline Gekul mwenyewe kwamba amekamatwa na kuhojiwa kutokana na hiki ambacho kinaendelea kuripotiwa kwenye vyombo vya habari, kwa sababu tunaamini taarifa yoyote ambayo inapokelewa polisi ni lazima ifanyiwe kazi, kwa maana ya watuhumiwa kuitwa walau hata kuandika maelezo. Sasa hili halijafanyika. Kwa hiyo tunakwenda hatua ya kwanza kupeleka malalamiko rasmi, polisi waweze kutimiza wajibu wao kwa kufungua kesi na kuchunguza tuhuma hizi ambazo zimeelekezwa kwa Mheshimiwa Pauline Gekul na vijana aliokuwa nao, kitendo ambacho kwa kweli ni cha kinyama wala hakivumiliki. Hatua ya pili ambayo tutaichukua baada ya kupata maelekezo kutoka kwa familia ya Hashimu ni kufungua kesi ya madai dhidi ya shambulio la mwili alilofanyiwa Hashimu, kwa sababu kitendo cha kuingiziwa chupa kwenye sehemu zake za siri za haja kubwa ni shambulio la mwili kama yalivyo mashambulio mengine yoyote, lakini hili ni kubwa zaidi na halipaswi kuachwa lipite hivi hivi. Kwa kuwa tuna mamlaka hayo ya kufungua kesi za madai, tutafanya hivyo, na wadaiwa kwenye mashauri hayo watakuwa ni Mheshimiwa Pauline Gekul pamoja na hawa ambao wanadaiwa kushirikiana nao kufanya vitendo hivyo vya kinyama. Lakini hatua ya tatu ambayo pia tutaichukua Baada pia ya kushauriana na mawakili wengine ambao wameonyesha nia ya kutoa msaada wao, ni kufungua shauri la kikatiba ili Mahakama Kuu ya Tanzania itakayoketi kama mahakama ya kikatiba iweze kutoa tafsiri sahihi ya vitendo vilivyofanywa na mtu ambaye ni kiongozi wa umma na ambaye maadili yake yanasimamiwa na sheria ya maadili ya viongozi wa umma, kuweza kuona kwamba kama vitendo hivyo vinaendelea kumpa sifa ya yeye Pauline Gekul kuwa mbunge. Tutafungua kesi ya kikatiba na nadhani itakuwa ni kesi ya kwanza kabisa, na tutaitaka mahakama kwa kweli itimize wajibu wake kwenye kutupa tafsiri sahihi kwenye jambo hili ili iwe fundisho kwa watu wengine ambao wamepewa dhamana za uongozi kwenye serikali na kwenye taasisi zingine kuacha kutumia mamlaka yao vibaya, na wakati mwingine wanatumia mamlaka yao kinyama kabisa na kinyume na ilivyokusudiwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa hatua zote hizi zitakwenda kusaidia kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuheshimu haki za binadamu na inaendelea kuheshimu utawala wa sheria. Tunatoa wito kwa taasisi zote zinazohusika na masuala ya jinai, kwa maana ya Jeshi la Polisi kupitia idara yake ya upelelezi wa makosa ya jinai pamoja na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa maana ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, kuweza kulipa swala hili umuhimu unaostahili. Kwa mujibu wa sheria zetu, mtu mmoja mmoja au mtu binafsi hana mamlaka ya kwenda kuanzisha, kuendesha na kusimamia mashauri ya jinai. Wajibu wa mtu yeyote ambaye ana maslahi kwenye vitendo vya kijinai ni kutoa taarifa tu kwenye mamlaka hizo ambazo ni Jeshi la Polisi na baadaye mkurugenzi wa mashtaka. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya muda mfupi sana shauri la kijinai litakuwa limefunguliwa dhidi ya Pauline Gekul na wenzake, waende mahakamani wakajitetee kwa namna gani hawahusiki ama wanahusika katika vitendo vya shambulio la mwili la kinyama la kumuingizia chupa kijana Hashim Ali Philemon na kupelekea udhalilishaji ambao kwa kweli hauvumiliki. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa kuwa maelezo yote yanayozunguka swala hili yako wazi, kwa maana ya mwathirika wa vitendo hivyo kijana Hashim Ali yupo, mashuhuda mbalimbali wa namna ambavyo tukio hili lilitokea wapo. Hatutarajii tuambiwe kwamba tukio hili bado liko chini ya uchunguzi. Tunataka haki itendeke kwa wakati, kwa sababu kuna kanuni ya kisheria inayosema haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Tunataka kuona hatua hizo za kisheria zikichukuliwa haraka. Na mwisho, kabla sijaruhusu maswali kama yatakuwepo, ningependa kuendelea kutoa wito kwa jamii. Sasa hivi nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zimejipambanua kuwa mstari wa mbele katika kupiga vita vitendo vya ushoga na vitendo vingine vinavyokiuka haki za binadamu. Kitendo cha kumuingizia binadamu mwenzako chupa kwenye njia ya haja kubwa ni kikubwa kuliko hata ushoga. Sasa kama tumeweza kupiga vita ushoga, vitendo kama hivi vya unyanyasaji, torturing, ambavyo vimekatazwa katika katiba yetu, vimekatazwa katika sheria zetu, lakini pia hata katika tamko maarufu la haki za binadamu la mwaka 48 la Umoja wa Mataifa, inapaswa kuwa ndio ngao yetu katika kupambana katika vita hii ya kukomesha vitendo vya unyanyasaji, iwe ni kwenye vyombo vya dola, iwe ni katika nyumba za watu binafsi. Hatupaswi kuvumilia kuona vitu kama hivi vikiendelea kutokea. Nadhani kwa kifupi hayo ndio ambayo yanaendelea sasa hivi hapa Babati, na kama kutakuwa kuna mengine ambayo yanahitajika kuwasilishwa kwa umma, basi tutafanya hivyo kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia. Mtu huwa analazimishwa kukiri uongo ili uongo huo uweze kwenda kutumika dhidi yake mahakamani pale ambapo kesi itakuwa imefikishwa huko. Sasa utaratibu wa kisheria ni kwamba ikithibitika maelezo ambayo yanaletwa mahakamani kama ushahidi dhidi ya mshtakiwa kwamba alikiri kufanya tuhuma ambazo anakabiliwana nazo, mahakama itayakataa yale maelezo. Na bahati nzuri, kutokana na hatua kadhaa ambazo zimechukuliwa na wapenda haki kokote pale Tanzania, Bunge la Tanzania limepitisha mswada wa sheria Ya kuboresha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 kwa kuleta utaratibu mpya wa kuchukua maelezo ya watuhumiwa wanapokuwa katika vituo vya polisi. Maelezo hayo yatatakiwa kuchukuliwa kwa kurekodiwa aidha kwa video ama kwa njia ya audio, kwa maana ya sauti. Sasa mambo mengine yote itabidi yazingatiwe. Muda alikamatwa saa ngapi, akaletwa kituoni, ili kuweza kuona kwamba kabla hajaanza kuchukuliwa maelezo aliteswa au hajateswa. Tutaunga, yani sheria inataka kwamba vitu vyote hivyo vizingatiwe. Alikamatwa saa ngapi, alifikishwa kituoni saa ngapi, alianza kuchukuliwa maelezo saa ngapi. Kama kutakuwa hakuna mtiririko unaooana, maana yake ni kwamba mahakama ina uwezo wa kudraw adverse inference kwamba katikati hapa kipindi ambacho mtu alikuwa hajulikani yuko wapi, inawezekana alikuwa anateswa, hata kama atakuwa anatoa sasa hivi maelezo yake kwa kurekodiwa. Kwa hiyo maelezo ya kulazimishwa kwa kuteswa, kufanyiwa njia zingine zozote zile za vitisho hayana nguvu katika macho ya kisheria kama itathibitika kweli yalitolewa kwa njia ambazo hazikuzingatia sheria. Gekul hakutenguliwa nafasi yake na mahakama. Ametenguliwa nafasi yake na rais ambaye ni mkuu wa muhimili wa serikali. Na kwa maana hiyo kuna utaratibu tofauti kati ya kuthibitisha kosa mahakamani na kuthibitisha kosa katika nafasi zingine za uongozi kwenye serikali. Kwa hiyo mteuzi mwenye mamlaka ya uteuzi kwa Paul Gekul kwa nafasi aliyokuwa nayo, yeye ameridhika kwa namna, kwa vigezo ambavyo yeye anaviona, karidhika. Na nadhani katika hatua hii Mheshimiwa Rais anapaswa kupewa pongezi kwa sababu kitendo cha kumvua unaibu waziri Paul Gekul kunatoa nafasi na uhuru zaidi kwa vyombo vya dola vinavyoshughulika na jinai kuweza sasa kuchunguza swala hili na kuchukua hatua bila woga, kwa sababu kuna utaratibu mgumu sana katika nchi yetu ya kushughulika na hatua za kijinai zinazomkabili mtu yeyote ambaye ni mteule wa rais. Kwa hiyo anapokuwa bado ameshikilia nafasi yake ya uongozi ambayo kapewa na rais, inakuwa ni vigumu kwa vyombo vingine vya kiutendaji kutimiza majukumu yao. Sasa kitu ambacho mimi nasema kinastahili kupongezwa ni hatua ya Mheshimiwa Rais kwanza kumnyang'anya yale mamlaka ya unaibu waziri. Kwa hiyo anakuwa ni mbunge wa kawaida ambaye anachukuliwa kama mtu mwingine yeyote tu ambaye atakuwa anakabiliwa na tuhuma za jinai. Na kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Tanzania, watu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo tunaamini sasa kwa kuzingatia katiba hiyo na ambayo watendaji mbalimbali wa serikali wameapa kuilinda katiba, kuiheshimu na kuihifadhi, watachukua hatua zinazostahili ili tu kuonekana kwamba haki inapaswa kutendeka. Na hatuko hapa kuhukumu. Hatuko hapa kuhukumu. Hukumu inatolewa na mahakama, lakini wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba kama kuna matendo yoyote ambayo hayajazingatia sheria, basi yanafikishwa katika utaratibu ambao tumekubaliana kwa mujibu wa sheria. Alifanya au hakufanya, hilo ni swala lingine ambalo litakwenda kuthibitishwa na mahakama. Katenguliwa kwa sababu anaonekana moja kwa moja ana hatia, hilo si sidhani kama ni sahihi. Nadhani tu rais yeye ambaye ndio aliyempa hiyo dhamana mwanzoni, karidhika na yale ambayo yanasemwa kwenye jamii. Na kwa maana hiyo kuna msemo wa Kiingereza unasema if you want to go to equity you must have clean hands, kwamba unapotaka kwenda kwenye meza mtukufu basi lazima uwe na mikono misafi. Sasa unapokuwa naibu waziri upaswi kulalamikiwa kwenye mambo kama haya, na ndio maana nadhani rais ameamua kufanya uamuzi aliofanya jana. Kwa kuwa jambo hili wakati linatokea, sisi kama mawakili tulikuwa hatujapata taarifa hizo, na kwa maana hiyo itakuwa ni jukumu la vyombo vya dola sasa kufanya uchunguzi ulio huru ambao utakwenda kusaidia jamhuri kule mahakamani ili watuhumiwa waweze kukutwa na hatia. Kwa hiyo hiyo litakuwa la kwao, lakini katika ngazi ya familia nimeambiwa kwamba na wao watahitaji kwenda kufanya uchunguzi wa afya, si tu kwenye swala hili, lakini uchunguzi wa afya nzima ya kijana Hashimu. Na hapa naomba pia nitoe wito kwamba wadau wote wa haki wamsaidie kijana huyu aweze kufika hospitali zilizo bora, apate matibabu ya maana kabisa ya kisaikolojia na ya kimwili ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Sasa kitakachofanywa na polisi Kitakuwa kina matokeo gani kwa maana ya uchunguzi wao wa kipelelezi kwa ajili ya kwenda mahakamani, hilo ni swala la kwao, wao wanalijua, lakini katika ngazi ya kifamilia wao wanakusudia kumpeleka kijana wao hospitali.
Na kwa majina naitwa Wakili Tadei Rista, ni wakili wa kujitegemea na ambaye pia naishi hapa Babati. Na ni kweli hatua ya kwanza ilikuwa ni kwamba jambo lilisambaa, lilikuwa linazungumzwa kwenye jamii ya Babati, na jambo lilikuwa limeanza kuzungumzwa lilikuwa ni swala la Mheshimiwa Pauline Gekul kulalamika polisi dhidi ya mama yule Ken Park na watu wengine akiwalalamikia polisi. Hilo jambo lilikuwa limeanza katika hatua ya mwanzo, lakini baadaye huko polisi sasa wakati katika maulizano kati ya polisi na hao waliokuwa wanatuhumiwa kwa zile tuhuma ambazo Gekul alizipeleka polisi, ndipo likaibuka jambo hilo la hao watu, mmoja wapo la hili ambalo tunalizungumza sasa hivi la kijana wetu huyu ambaye mmesikia kile akimtaja, akieleza namna ambavyo wakati anatuhumiwa na huyo Mheshimiwa Pauline Gekul kilichokuwa kimefanyika. Sasa lilipokuja hilo sasa ndio likawa limeanza kusambaa. Na katika hatua ya mwanzo inaonekana kama kuna shida pale polisi kuwapa ushirikiano, kwa sababu wao walienda polisi kama watu ambao wanalalamikiwa na Mheshimiwa Pauline Gekul. Sasa na wao walipoibua jambo lao katikati ya mazungumzo na mahojiano, ikawa sasa kuna changamoto ya wao kusikilizwa kwenye la kwao. Maana kijana alirudi baadaye polisi kufuatilia taratibu zake za haki yake vis-a-vis kile chombo cha kufanyiwa. Sasa ilipokuwa limesambaa hivyo kwenye jamii yetu, baadaye familia ikapata nafasi kukutanishwa na mimi, na tukawa tumeonana nao na nikawa na yule kijana. Katika hatua ya mwanzo nitamani pia sisi mawakili tuna uwezo mkubwa sana wa kujua dimina. Dimina ni ile mtu anazungumza kupata ukweli wa jambo lenyewe. Ndio maana wakati mwingine hata washtakiwa wanapotolewa mambo yao, wakituambia ukweli na tunaweza kufanya kesi nzuri. Kwa hiyo ile dimina, baada ya kumsikiliza nikaona hili jambo kweli ni serious. Huyu mtu anaongea kwa maumivu. Huyu kijana ukipata kumuona ukimsikiliza kisaikolojia ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo katika hayo mazingira sasa tukasema hapana. Mimi ni mwana Babati, huyu ni kijana wa Babati, mimi ni baba, ukiondoa wanasheria wangu, lakini pia huyu ni kijana wa kiume. Hiki kilichofanyika sio kitu ambacho kinaweza kukafanyika na kiongozi wa umma. Tukasema hapana. Kama hoja ni kwamba apewe ushirikiano wa polisi, sisi tutamsikiliza polisi. Kwa hiyo katika hatua ya awali tulichofanya ni katika hiyo hatua yeye kutaka kwenda polisi, wakapokea simu kutoka kwa RPC kwamba anaitwa. Tukasema hapana. Kwa hiyo tukataka sasa kama ofisi tutafute mtu ambaye ni mwanasheria amsindikize, tuone sasa kwamba je, treatment anayopewa polisi ni sawa na ile ya mwanzo? Kwa sababu kama mwanzoni kama kulikuwa kama vile haonekani kama yeye ana jambo la kulalamika. Na kumbukeni wakati huo sasa kama tunaangalia uteuzi, huko unaona kule kutoka kwa ni waziri. Tena sio waziri tu, ni waziri wa katiba na nini? Na sheria. Hapo ndipo tukaona mazingira, na kwa nafasi hiyo inawezekana pia hata kuna maaskari wengine katika vyombo vya kawaida pale kulikuwa ni vigumu kuwapa ushirikiano hawa watu katika namna ya mwanzoni. Kwa tulichofanya ni kuwasaidia wawe comfortable wanapoitwa, waende huko wanapoitwa, kama ni kutoa maelezo, kama ni kujieleza, kama ni kuzungumza, wawe na mtu mwingine ambaye atasaidia kupata. Sasa hoja hapa ndio hiyo wakili anaisema. Kuitwa na kuulizwa au kuhojiwa ni jambo moja. Sababu taifa tunaanza ni kwamba kijana amechukua, ameitwa, ameandika maelezo. Sasa hoja ni kwamba je, ni idara ya uchunguzi au mtu au vijana, huyu kijana amefungua, yani maelezo yake ametoka kufungua kesi. Hilo ndio hatua sasa tunaisema kwa kile tunataka. Kwa hiyo hatua ya awali ilikuwa ni hiyo kwa hayo ambayo nimeeleza. Sasa nataka tuende mbali zaidi. Kuitwa na kuhojiwa ni jambo moja. Lakini je, polisi kuna kesi iliyofungwa ambayo polisi wameirejista ya jinai ya huyu kijana kama mlalamikaji dhidi ya hao ambao wanatuhumiwa? Hilo ni jambo ambalo tunataka tuende nalo. Lakini sio tu sasa ni kuwasaidia kisheria, kijinai. Sisi mawakili tunao nafasi pia ya kusaidiana na polisi kwa kuhakikisha victim kama mteja wetu apate haki zake. Sasa hizo haki ni zipi? Kuhakikisha kwamba hilo jambo kama inaripotiwa liripotiwe, kama inapelelezwa lipelelezwe vizuri, lakini pia tunaweza pia kufuatilia kuona kama je kilichopelelezwa na kilichopo sawa, kama kina kidhi vigezo vya kisheria. Sababu pia na mtu mwingine atakamua tu kuharibu kesi kama na dhamira hiyo. Sasa hayo mambo mengine sisi tunapokuwa mawakili wa victim tunayo nafasi pia cross check, sawa, kuona je alichohojiwa ni hiki hapa, kwenye ambit za sheria zina establish kosa gani, hao waliohojiwa kwa nini ilivyo, Hatua ya jalada kuandaliwa kwenda kwa mwanasheria wa serikali kuulizia, kufuatilia, hiyo haki tunayo. Kwa neno hilo tunasema sisi tutaifanya hiyo kazi kwa kama mawakili wa hii familia kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Na hapa tena watu waeleweke, mtu asitafsiri vingine kwamba labda kuna dhamira nyingine. Ni kwamba tu huyu mtu ana jambo, kama ambavyo Gekul alikuwa na jambo dhidi ya hao watu alivyolalamika polisi, alipewa ushirikiano, hao watu walikamatwa tena usiku, wakapelekwa polisi, wakalala na wakalala mahabusu. Sawa. Leo tu katika hatua hii ya siku karibu ya tatu hatujasikia popote Gekul amekamatwa. Sasa unajiuliza pia, hiyo ndio tafsiri ya kwanza inakupa shida kwamba kama kuna jambo hili zito namna hii mpaka Mheshimiwa Rais anachukua hatua hii, ni lini Gekul amekamatwa? Lini Gekul amehojiwa? Hao nao wengine waliotajwa hii amekamatwa. Sasa ndio jukumu tunataka tulifanye, kuhakikisha kwamba haki inatendeka.